Rejea hapa jijini, wabunge kutoka eneo la Pwani wameshtumu mtindo wa baadhi ya shule za upili kuwabagua wanafunzi wanaojiunga na shule hizo kwa msingi ya dini. Wakiongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir, wamesema shule zinazohusika na njama hiyo zinakiuka katiba na wasimamizi wake wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kuna shule kama Kenya High ambazo zinadhulumu ama zinaregesha watoto wa form 1 walioambiwa waende hizo skuli kwenda kusoma na kupata elimu, na wanawafukuza kwa sababu ya dini zao. Wanakataza watoto kuweza kufuata maamrisho ya dini zao katika shule. Kwa mfano, kwa Kenya High wanakataza wasichana wa Kiislamu kwenda shule na hijab au na mtandio wa kujifunika kwenye kichwa, ambao ni maamrisho ya dini yao kwa kila msichana ambao ameshabalehe.
And we are now contemplating and have already started drafting necessary amendments to the Basic Education Act to give punitive measures. And those punitive measures, we will be coming up with some form of a one-day forum where all stakeholders will be called in, where we can be able to put in whether there will be financial punitive measures or also someone to be able to serve time. And our recommendations are the principal, who is the head of that school, should be held responsible.